Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tuko katika kuelezea masala ya kungojea kuja mapema msikitini kusubiri swala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam safari moja aliwauliza masahaba, ni suala na maelezo, akawaambia ala adullukum, siwajulisheni nyinyi, ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, mambo ambayo kwamba Muislamu akiyafanya huwa ni sababu ya kufutiwa dhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam awauliza na kuwaeleza, nyi hamtaki kuyajua mambo ambayo kwamba mambo kama hayo natija yake na faida yake huwa ni kufutiwa dhambi? Ni nadira kupata watu watakuwa na tension mambo gani hayo, lakini ingeambiwa siwajulishi jambo, mkilifanya senti utapata kila siku, kila mmoja angetoa mato. Lakini angalia wewe wazungumzia mambo ambayo kwamba yatakusababisha ufutiwe dhambi. Ngoja tusikize kuna mambo gani? Hakuna ile yani kama dhambi ni kitu very simple. Wayarfa'u bihi darajat, mwanzo ufutiwa dhambi na pili ukainuliwa daraja zako. Jamanini, wallah wallah, cheo chochote cha duniani ikiwa akhira hakitambulikani, hakina maana. Na cheo chochote cha akhira, wale wenye vyeo vya dunia wallah watakuja kuvitamani. Wewe yule unayemuona hapa, chukua yamini na mimi niko msikitini. Yule unayemuona hapa msikitini yuwafagia msikiti, yuwasafisha vyoo vya msikiti, ukaona ndiye mwenye kazi duni. Wale waliotawala viti vya nchi kubwa kubwa watakuja watamani wangekuwa wana nafasi yake. Na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia walal akhiratu akbaru darajatin wa akbaru tafdhila. Vyeo ni vya akhira, cheo ni cha siku ya Kiyama, hicho ndio cheo cha hakika. Sasa Mtume swalla sallam atuambia, mimi siwaambieni nyinyi mambo ambayo kwamba yatawapa natija, mambo hayo natija yake mawili. Mwanzo kufutia dhambi, wewe uishi huna dhambi. Pili, wayarfa'u darajat, itakuinua daraja zako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo watu wapigania wapate posti ambayo kwamba atakuwa karibu na fulani na alani na faltani. Tafuta posti uwe karibu na Allah. Wallahi hicho ndio cheo, posti uwe karibu na Allah. Na ndio masahaba walikuwa wakipigania namna hiyo. Sahaba ashika tende, amwambia Rasulullah, ameshika tende mkononi, ya Rasulullah, la in ana mutu fi sabilillah adkhulu aljanna, mimi nikifa hapa nitaingia peponi? Akamwambia Mtume amwambia naam. Tukua tende akazitupa, akasema fuztu wa rabbul Kaaba, kiwa ni hayo ndio nimefaulu mimi, maana yake hata time ya kula hii tende hakuna tena, mimi hamu yangu ni pepo, hamu yangu si dunia. Aona pia kula tende itamchelewesha kuingia peponi. Baada ya masahaba kusikia neno kama hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa kila mmoja, bala ya Rasulullah, tueleze. Naona tukomee hapa, au tueleze? Bala ya Rasulullah, tuambie ni mambo gani yatatufutia madhambi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, isbaghul wudu ala almakarih, kutawadha kisawasawa wakati wa baridi. Maana wakati wa joto hata kuoga utakuwa tayari, sababu kila maji yakigusa mwili raha. Lakini kipindi cha baridi sasa, tawadha, usifikirie baridi. Isbaghul wudu ala almakarihi, kueneza udhu, utawadhe kisawasawa, usioshe nusu nusu wakati kimsimu wa baridi. Kisha Wa kuthratul khuta ila almasajidi, kila wewe ikiwa msikitini kwako ni mbali, ujue kila hatua zikiwa nyingi thawabu nazo zawa. Huinui hatua ila wainuliwa daraja, huweki hatua ila yapomoshwa madhambi yako. Wa intidharu sala ba'da sala, na kuisubiri swala baada ya swala. Hatuwezi yani wewe swala ya dhuhuri ukae tena ngoje mpaka alasiri, la, basi angalau njoo kabla ya dhuhuri uisubiri ya dhuhuri, njoo kabla ya alasiri uisubiri alasiri. Fanya hilo angalau. Fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat, fadhalikumur ribat. Mtume anasema huko ndo kujifunga katika njia ya Mwenyezi Mungu. Hii kungojea swala kabla ya swala, huambiwa wewe ni mtu umejifunga katika sabilillah. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.